Ni katika habari ambazo zimetufikia hivi punde kabisa kutoka kule Ziwa Victoria ambako watu 13 wahofiwa kupoteza maisha na mitumbwi miwili ikizama ndani ya Ziwa Victoria. Mwili wa mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa mwaka mmoja umeopolewa kutoka Ziwa Victoria, huku watu wengine 13 wakihofiwa kufa maji na wengine 14 kuokolewa baada ya mitumbwi miwili kuzama ndani ya ziwa hilo wakati wakitoka kanisani. Musoma, watu 13 wahofiwa kufariki dunia huku wengine 14 wakiokolewa baada ya mitumbwi miwili kuzama ndani ya Ziwa Victoria wakati wakitoka kusali ibada ya Jumapili kijiji cha Ichigondo wilaya ya Bunda mkoani Mara. Akizungumza kwa simu na Ngosha TV Julai 13, 2023, mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Naano amesema tukio hilo lilitokea jana saa 12 jioni na tayari mwili wa mtoto anayekadiriwa kuwa na mwaka mmoja umeweza kuopolewa. Hapa kijiji cha Igunda kuna kama la sasa watu walikuwa wakitoka kusali katika kanisa la KTMK, ndipo mtumbwi mmoja ukapigwa na dhoruba na kuanza kuzama, ukaja mtumbwi wa pili kwa ajili ya kuokoa, nao ukapigwa na dhoruba, mitumbwi yote miwili ikazama, amesema Dr. Naano. Dr. Naano amesema jitihada za kuwatafuta watu hao 13 zinaendelea, akidai jana baada ya giza kuingia zoezi la kuwatafuta liliweza kusitishwa. Anasema tupo na timu ya usalama ya wilaya na tunaendelea kuwatafuta, maana jana baada ya giza kuingia hakuna ambacho kingeweza kufanyika, ila tu hadi sasa ni mwili mmoja ndio umeopolewa, amesema. Na kamanda wa jeshi la zimamoto la uokoaji mkoani Mara Agustino Magele amekiri kutokea kwa tukio hilo na kuahidi kutoa taarifa zaidi hapo baadaye, ambapo amesema ndio nimepokea taarifa hizo na hapa ninajiandaa nielekee huko, nadhani nitakuwa kwenye nafasi nzuri kulizungumzia nikishafika eneo la tukio, alisema Bwana Magere. Ni taarifa ambayo tumepata kutoka kule Musoma ambako mwili wa mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa mwaka mmoja umeopolewa kutoka Ziwa Victoria, na huku watu wengine 13 wakihofiwa kufa maji na wengine 14 kuokolewa baada ya mitumbwi miwili kuzama ndani ya ziwa hilo wakati wakitoka kanisani.